来吧。
Okay, basi hatimaye tena ndani ya nyumba hii sasa ni 2020 2020, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa sambamba na Raja DJ Prince Mega T Super B of Tanzania. Tunafungua namna hii katika episode ya kwanza kabisa katika ile picha ambayo anaita The Return of Revenge. Ni bonge la movie mzee. Ni madongondinyo ambayo tunakuwa nakutana nayo huko mbele mbele katika picha ambayo anaita Return of Revenge. Hii ni ya moto baba. Yule yule mzee mama tulikuwa naye katika Revenge. Yaani picha ni noma, ni ya moto. Woo! Hatari. Ni sehemu ya kwanza kabisa mzee, wanaita The Return of Revenge. Lakini pia nikukumbushe tunapatikana Kariakoo, Agre na Likoma. Bila kusahau kwenye WhatsApp 0766033959 kuweza kupata zile huduma safi bomba, quality kabisa. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa wanaita The Return of Revenge kutoka ndani ya The Great Movies Production. Leo tunafungua sehemu ya kwanza kabisa baada ya kusubiria kwa muda. Sasa goma ili hapa ni noma. Yeya yeya, hatari. Haya sasa. Ni kutoka kampuni kubwa wanaita The Great Movies Production kutoka Dar es Salaam, Kariakoo pale. Sasa ni sehemu ya kwanza kabisa wanaita The Return of Revenge. Picha mpya kabisa mwaka 2020.
1年春，华北日军调集7个师团，向华北中条山地区发，
Hivi ni vita vikali vya moto baina ya Mchina pamoja na Mjapani, ikiwa ni mwaka 1945.
成为兵中国军队
Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Sino-Japanese War.
进来时宣告失胜。
Vita vilikuwa ni vya moto mno kipindi hicho.
129师第四军团作战参谋董文斌前来报告。
到我们的老家？是的，你是咱们团最出色的作战参谋，又是本地的当地人，是这次任务的不二人选。
什么任务？你的任务是这样的，我们
Ulikuwa na wakati ambapo kuna vita ulikuwa wanaita Pacific War, wakati Sino-Japanese War ikiwa nimeweza kutawala vizuri kipindi hicho.
关日军行动的能关系到整个最了解。
Sasa hii ni miongoni mwa kempu ambazo ni kempu za Wachina.
还有更重要的任务，
Kuna kijana mmoja ambaye yeye alikuwa anamuita
建立抗日武装力量，破坏敌，
Dong Wenbin.
最好。
Sasa unaambia kwamba inabidi uangalie nafasi yako ya kuweza kuplay hapa ni ipi. Inabidi ufikishe taarifa sehemu husika. Hakuna shida mheshimiwa. Lakini wakati upande wa pili kuna genge moja ili wanaweza kuliita Dragon Genge ambalo liko chini ya familia moja hivi ambayo inaweza kuitwa Dragon Family, ikiongozwa na binti mdogo kabisa ambaye alikuwa anamuita Little Dragon, Little Dragon Girl. Huyu ni mtoto wa mwisho kabisa katika familia hiyo au kitinda mimba.
哎，停下！当家的，停下！停！停！
Sasa mbele alikuwa yuko Brother of Long Jiangzai. Hey, stop! Mtoto wa kike alipita na mia. Wanaitwa Brothers of Long Jiangzai. Sasa huyu wanamuita Little Dragon Girl, au unaweza pia ukamuita kwa jina la movie Xiaolang.
我们找
Xiaolang.
危险了。
Binti tulimuona katika movie walikuwa wanaita Revenge sehemu ya kwanza, na hii sasa ni The Return of Revenge tuko naye. Au pia unaweza kuita The Dragon Girl. Yaani movie kwa jina lingine unaweza kuita Dragon Girl, au pia unaweza kuita The Inferior Man, The Dragon Lady. Sasa lakini upande wa pili kwa Wajapani kuna ujumbe ambao uliweza kufika kwa kiongozi mtaalamu the leader, huyo hapa anaweza kumuita Yoshino. Tulishamuona katika sehemu iliyotangulia ile.
Huyu ndo kiongozi sasa. Baada ya kuweza kusoma kila kitu pale, alichoma kabisa ule ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa pale.
孙烈军，如果这件事情
Jamaa anasema vita havipoi, bado vinazidi kusimama. Sasa hakikisha kwamba kila kitu kinakaa katika mpangilio mzuri. Anaambia kuna shida mheshimiwa, watahakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Upande wa pili tunakutana na mzee mkubwa, mzee baba, pia tulishamuona katika sehemu ya kwanza Revenge. Huyu jamaa wanamuita Ting Shang. Ting Sheni. Sasa Ting Sheng kuna information ambazo alikuwa anazinyonya namna hiyo. Sasa hawa jamaa huko aligundua, huyu jamaa ni mtaalamu wa mawasiliano, aligundua kabisa baada ya kuona kuna signal fulani inacheza. Akajua tunaibiwa hapa. Sasa ikabidi aweze kuzima ile signal, zile taarifa zisitoke, lakini zile taarifa tayari zilishaweza kuingia katika mikono ya Ting Sheng. Na alishajua ule ujumbe ulikuwa umetumwa ambao mheshimiwa alishauchoma ulikuwa unahusu kitu gani.
知道帝国的命运，
Sasa mkuu anasema fuatilieni muweze kutrack mjue kwamba huyu mtu mawasiliano haya alikuwa anazungumza, yani alikuwa anachukua information kutoka wapi.
什么人，我也不管你采用任何的方式，
Nadhani unafahamu kwamba hizi taarifa zina umuhimu kiasi gani kwa upande wetu.
不要监视。
Hakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa nazo. Huyo ambaye tayari ameshazipata akamatwe mapema. Sasa wako na gari maalum ambalo linaweza kutrack kwamba mawasiliano yale yalikuwa yanatokea wapi. Jamaa bado anazidi kuchukua information, lakini kumbe ngome inasoma tu, anafuatwa huko huko alipo mzee. Baada ya kumaliza pale alipiga picha kupitia Fuji kamera hiyo. Hiyo kamera ni aina ya Fuji kama unavyosikia Nikon sijui nini, sasa hiyo ni Fuji kamera. Sasa mtaalamu alihisi ya kwamba kuna watu wako hapa. Yuko fiti. Nadhani waliweza kutazama Revenge sehemu ya kwanza, wanamfahamu vizuri. Woo! Hatari. Alipocheki nje akagundua kuna wapambe. Akaagi kizembe jamaa, kwa kila kitu wewe kiko katika mpangilio maalum. Everything is in order. Woo! Hatari. Sasa miambo anazama ndani namna hiyo. Yes. Woo! Hii ni ya moto baba. Sasa ni kipigo. Kipigo cha kufa mtu mzee. Wanamwita Tishanga. Hapo ndani kuna mabomu waliolipua. Akatokea upande wa pili anasepa. Hiyo ni chata ya tatu tunaiona, au ndo mastering katika picha hii. Nilikwambia tuna movie mpya ya Kichina ya mastaa. Yaani imechezwa na mastaa, sasa ndio hii hapa wanaita The Return of Revenge.
当家的知道了，
Sasa mtoto wa kike anakuja huko anaambia, lakini kumbuka tunatakiwa tuwae nyumbani eti. Ila sasa tunawahi nyumbani vipi bwana?
啊，万一让老当家瞅你，
Tuwahi nyumbani bwana. Mtoto wa kike kuna mission moja ambayo anahitaji aweze kuikamilisha. Anasema kwamba bila pesa hapa hatuende nyumbani. Haki ya nani? Bila pesa hatuende nyumbani. Maana huyu mtu ameisha tuzoea vibaya, kila siku tu anakula na hao wa Japani. Pesa zetu sisi anaweza kuficha nyumbani kwake.
出咱们的钱，我就把他的9个小老婆全卖到窑子里去。
Yuko mjomba ambaye anaweza kuitwa Long Sang. Ni mjomba wa kina mtoto wa kike huyu. Binti ambaye anaweza kumuita Little Dragon Girl. Haya mheshimiwa. Mheshimiwa.
这么狠心啊！啊！你把我一个人，
Mume wangu, naona kabisa mambo yanakwenda tofauti. Tunafanyaje sasa?
是我跟着你的呀，
Naomba uweze kuzungumza bana.
贫贱夫妻呀！
Kweli kabisa mimi ndo mke wako wa kwanza, lakini mimi nashindwa kuheshimika na wake zako wengine.
是吃干饭的，
Sasa wewe watoto hao wanakusumbua.
疑心家里边掩护，我带着姨太太到外面找到落脚点，我一定过来接你。
Huyu mzee ana wake wengi. Mzee ana pesa sana.
不行，我得去。是老爷，老爷啊，你不。
Wanamuita Lida Lee. Lida Lee. Sasa njiani kuna kikosi kimoja baba. Kipigo. Woo! Yaani wote ambao wanaweza kupiga zile biashara za magendo. Wakina Lida Lee. Safi. Woo! Hatari. Sasa hizi zilikuwa ni silky clothes hizi. Yaani nguo za silky za thamani kubwa sana, huwa zinasafirishwaga majira usiku ili wasilipe. Wako na kuaga na kama huku hivi TRA, kwa hiyo inabidi uweze kulipia vile vitu vyako ili uweze kuchangia pato la taifa. Sasa uaga wanasafirisha bila kuchangia pato la taifa.
Sasa wakazama huko ndani kwa Leader Lee. Woo! Ye baba. Uni mlio. Alijua ni mzuka eti.
姨太太都跑了，老爷啊！
Haki ya Mungu mume wangu mimi sikubali eti. Mheshimiwa mimi sikubali. Mimi siwezi kufanyiwa hivi.
你自己问，
Naomba uweze kuzungumza nao waniheshimu mimi kama mkubwa wao.
你给我滚出来！
Yes.
李德利，你给我滚出来！
Yaani nimekwambia mimi sikubali lazima. Sasa mzee anashangaa anaitwa huko nje. Anatoka hivi. Jomba wa familia amekamatwa. Waga ndo anatazama tazama, umemfanya kama mlinzi hapo nyumbani.
匪徒啊！
Ah, nini ambacho unaweza kufanya mtoto wa kike?
这晋南城市长的家，
Yaani unasubutu kwenye nyumba yangu kumweka mtu chini ya ulinzi? Unajua hapa kuna ulinzi mkali. Walinzi! Walinzi wakamzunguka mtoto wa kike. Ye baba. Woo, woo. Ah, leo na mizuka ya kufa mtu. Ni sehemu ya kwanza kabisa kwa naifungua kisawasawa. Wanaita The Return of Revenge. Kama ulitazama Revenge sehemu ya kwanza, sasa hii ni Revenge 2 originali. Kuna ile ambayo alipigaga ndugu yangu anamuita professional, ndugu yangu wa damu, lakini kila mtu na babake na mamake.
给你们当
Alipigaga Revenge 2, lakini hii sasa OG OG, au sio? Sasa binti anakuambia wewe unajiringia kikosi, hata mimi pia ninacho mbona. Wakajitokeza au mzee baba Brothers of Longjia. Sasa yule mjomba akasogezwa pembeni, mtoto wa kike amemisi hivi vitu muda mrefu, hajajinyoshaga, mgongo unauma. Sasa amepata watu wachache hivi wa kuominya, anyoshe mgongo. Hii ndo masaji yake baba. Hatari. Chikima Washington, mawashi mpando. Woo, kiki kimbunga baba. Mashi mawashiro. Yup. Woo! Mtoto wa kike ni noma, yuko fiti kalikiti kama mbwa wa polisi vile baba. Kipigo. Uncle Longsan yuko kwa juu tu anatazama kipigo kinavyotembea. Watu wanawaswa. Kiki kimbunga baba. Nadhani mashabiki zangu mmemisi hivi vitu. Hii hapa sijaona hii. Sikilizia mdundo huo baba. Hatari. Wanaita The Return of Revenge sambamba na baba lao Raja DJ Prince Mega T Super B of Tanzania, Viva the Golden Voice, sauti ya pesa ndefu. Yaani ukitazama movie ambayo ina sauti hapa, wewe una bahati sana. Mzee kwanza anashangaa wale walinzi walipigwa kama mtu anapiga mswaki hivi. Wewe subiri mshahara wenu wa mwezi, mbona nimeshawalipa tarehe 2 leo mnakimbia mnaenda wapi? Mzee amewalipa walinzi tarehe 1, tarehe 2 wanasepa. Sasa anamsogelea. Anataka kitu kimoja tu, pesa. Who are you? Anataka Galbi Mane Shikeli. Mtoto wa kike anahitaji wazifa baba.
大当家小龙，
Naambia kwamba tayari nimeshajinyosha vizuri. Sasa usipozungumza ni shingo yako ndio inafuata.
还是龙大当家的。
Lakini mimi mtu mzima bwana, unawezaje kuniambia maneno kama hayo?
你怎么打？
Wewe unapiga walinzi wangu wote namna hiyo?
行，
Bila lazima ndio, wewe si unakulaga rushwa.
3000块现在
Wewe nafasi yako unajua vizuri kwanza jinsi inavyotakiwa kuwa.
现大洋那是
Nahitaji gold, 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 silver, vitu vya thamani vyote.
市长
Mimi sina chochote bwana, sifadhiki kitu chochote hapa. Najua kila kitu kiko hapa. Naomba uniambie ni wapi vilipo.
是我们买枪的钱，
Nimekwambia zungumza eti. Bado mimi nazungumza nawe nikiwa na tabasamu kabisa. Naomba uweze kuzungumza ni wapi ulipoweza kuhifadhi mali zako.
真要一毛不拔呀！
Mzee ni mgumu kuzungumza huyo.
你往哪爬？
现在就拔了你的毛！
Bwana, nikwambie tu kwamba ilikuwa ni sehemu ya kwanza au ni kionjo hicho. Nikwambie tu kwamba usikose sehemu ya pili kutoka ndani ya The Great Movies Production sambamba na Raja DJ. Ili movie wanaliita The Return of Revenge, ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa hiyo. Lakini ile hapa pia ni tangazo la movie ambayo inaitwa Chinese Revolution ya moto mno. Na yenyewe pia ishatoka, ishafika kwenye 60 huko. Kwa unapokuja pia unachukua Revenge, lakini pia Hakikisha pia unapata ni wapo wanaita Chinese Revolution ya moto. Kumbuka ni zile zile kampuni za The Great Movies Production, mzee wa Mawashi Mawashiro. Movie zangu nadhani wateja wangu mnazifahamu au fans wangu wanazifahamu. Kama pia hujawahi kukutana nazo, sasa hakikisha kwamba unaweza kufuatilia mlolongo mzima. Pia tuna dude la moto nalita Blade Victor Fanta la moto sana hilo mzee. Hilo limeishaisha juzi kati hapa. Sasa yapo anaita Chinese Revolution sambamba na kaka lao baba lao I am the Alpha King Raja DJ. Sauti ya pesa, ile sauti ambayo haisikikagi ovyo mzee, ukisikia kwanza jua kabisa una bahati. Haya, twende katika sehemu ya pili bila kupoteza time.